Sana unasema tafuta daima utakatifu. Hebu mniimbie stanza moja. Hii wimbo napenda sana. Uko namba ngapi? Eh? Tuseme basi hujui namba basi, lakini wimbo si unaujua. Take time to be holy, speak oft with the Lord. Tuimbe Kiswahili, tafuta daima.
Tafuta daima,
Hebu tuimbe tukiwa serious, tafuta daima, tuimbe tafuta.
tafuta daima utakatifu.
Hapo kuna shida. Lakini huyu mtu anasema tafuta daima utakatifu. Na lazima. Ukimtafuta Mungu atakuelekeza. Hebu hawa watoto wakuje, kuja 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 kuja. Kuja sisters. Wewe kuja tu. Siwapei kazi ngumu. I want to use something here. Nataka nikwambie kwa nini ndoa mingi ziko na shida. Sasa tuseme hii, huyu ni Mungu, huyu ni Yesu. Nimesema example, sisemi hii mtu ni Yesu. Tuko pamoja? Huyu ni nani? Yesu. Mimi ni mzee katika familia. Are we together? I'm the husband in the family, right? Yes. Ah, nimeita watu wengi, wacha basi nitumie hawa. Kaa hapa hapa hapa. Wewe unaitwa nani?
Nyakinanda.
Yeah?
Nyakinanda.
Nyakinanda. Nyakinanda yeye huyu ndiye mzee katika boma. Yeye ndiye baba wa familia. Sawa sawa? Alafu tuko na huyu ni nani huyu? Huyu ni wewe ni Bonia ama ni ndugu yake? Hey, siku mingi bana, umepotelea wapi? Na huyu ni kijana wangu huyu. Naye Boni huyu ni mama wa familia. Sawa sawa? Tuko pamoja? Wewe Boni simama hapa. Na wewe unaitwa nani? Naomi. Naomi nawe simama hapa. Naye Naomi nani sijapea jukumu? Naomi, angalia tu huku. Naomi na yeye ni watoto. Tuko pamoja? So Nyakinanda ni nani? Yeah? Baba, si ndio? Boni ni nani? Ni mama, si ndio? Na ni Lilian ama ni nani? Naomi ni nani? Ni watoto. Sasa these are the stakeholders in the family, si ndio? Hawa ndio wenye boma. Sasa na huyu wako hapa katikati ni nani? Ni Yesu. So nataka kila mtu, Boni, Naomi, Nyakinanda, kila mtu achukue hatua kuja kwa hii post hii. Pole pole, pole pole, pole pole. Kujeni kabisa. Hapa hapa kabisa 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 mpaka hapa. Mumeobserve nini? Uliwaambia, unajua niliwaambia jana nitakuwa nakuja hii darasa yangu na kiboko. Sasa mumeona nini hapo?
Ameendea Yesu.
Hakuna kitu wameona, kila mtu arudi mahali alikuwa. Ati mumeona familia.
Ameendea Yesu.
Ah, hii darasa yangu kufundisha ni ngumu. Hebu kila mtu akaribie hiyo pulpit. Kila mtu karibia, karibia, karibia. Nini inafanyika? Ati baba anatoka anakuja kwa pulpit.
Ameenda kwa Yesu.
Wanaenda kwa Yesu, si ndio? Wakienda kwa Yesu nini inafanyika? Okay, sawa. Hebu kila mtu aende mbali na Yesu. Enda mbali tu, enda, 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 kila enda mbali kabisa, enda, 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 enda. Nini wameenda mbali na Yesu, si ni kweli? Nini inafanyika?
Amesonga mbali na Yesu.
Wametoka mbali na Yesu. Hii darasa yangu. Hebu mketi tu. Ketini, ketini. Hii darasa yangu kufundisha ni ngumu. Lakini kuna kitu nilitaka uelewe na hukuelewa. Let me show you. Kadri wanavyokuja karibu na Yesu, ndio wanafanya nini? Ulinoti hiyo? The proximity with Jesus also dictate ya kwamba wao wenyewe pia wamefanya nini?
Amefika karibu.
Wamekaribiana. Ni kweli? Na wakisonga mbali na Yesu nini inafanyika?
Ameendea
Eh?
Mchangano.
Kwa hiyo wanaposonga mbali na Yesu zaidi ndio wanafanya nini?
Watu katika familia ni kutafuta Mungu. Hakuna kitu kizuri kama kuona baba wa familia akiwa mcha Bwana, mama wa familia akiwa mcha Bwana, watoto wakiwa wacha Bwana. Na kuna wimbo tumekuwa tukiimba wiki hii, na sijui kama umekuwa ukifikiria. Inasema kuwa na Yesu wapi? Ah, simunijibu watu wa Mungu. Kuwa na Yesu wapi? Na kama Yesu ako kwa nyumba, nini inafanyika? Furaha tele, furaha tele. Na hiyo ndio siri watu wengi hawaelewangwi. Na ndio huwa tunasema mara mingi, familia inayoomba pamoja, hiyo familia inakaa nini pamoja? Inakaa pamoja. So, hutaongea kuhusu familia kama Mungu hayuko. Na lazima tuombe Mungu arudi katika familia zetu. Na nikawaambia jana atawale maisha yetu. Kwa sababu Mungu anapokutawala ukiwa wewe ni baba, atakuonyesha na atakukumbusha majukumu yako. Ninaposoma Biblia, ninapata jukumu langu kama baba hapa. Kweli ama si kweli? Ah, sikunijibu watu wa Mungu. Kweli si kweli? Sababu maandiko imeniambia vile nastahili kurelate na watoto wangu. Ni kweli? Inaniambia nini? Hebu niambie, mseme kweli na mniambie. Imesema nini? Unajua mtazunguka hii kanisa mara mbili mbili alafu mje. Inasema namna gani? Mimi naambiwaje kama baba? Nanyi akina baba msifanye nini?
Usichokoze watoto.
Si kuchukiza, anasema kile imeandikwa.
Usichokoze.
Msifanye nini?
Usichokoze.
Msichokoze watoto wenu. So mzazi anaweza chokoza watoto? Si mnijibu, anaweza. Yes. Na kuna wazazi ambao wanakoseaga watoto. Na maandiko imekataa. Kuna mtu anafikiria sababu tu ulizaa watoto, you have now the right to do whatever you want. Na kuongea vile unataka. Na kutishatisha watoto na laana hazina maana. Si kuna watu wanapendaga hivyo? Kuna laana iko na maana na kuna haina, si ni kweli? Ni gani haina maana? Unajua ukisema kitu lazima useme unasema kwa nini. Kuna iko na maana na kuna haina, si ni kweli? My dad is deceased. Mungu amhurumie siku ya hukumu. Mami yuko. Yeye ndiye huwa anatupa mwelekeo. An old lady, a good lady. Alitulea. Hakuenda shule lakini alitupeleka kwa niaba yake. Kwa hivyo lazima umsikize. Na kuna mambo anaweza niambia, kuna laana anaweza niambia zinishike, si ni kweli? Aya, kwa nini hamtaki kunijibu, si ni kweli? Na kuna zingine ataniambia hazitanishika. Si ndio? Hebu mnisaidie basi, ni gani zitanishika na ni gani hazitanishika? Umesema ndio na ukasema la. Sasa kama huwezi eleza ungesema sijui, hebu tuelezee. Usiseme tu ndio tu bila sababu. Ah, tumekubaliana ya kwamba kuna laana zina sababu, kuna zile hazi. Tumekubaliana hiyo. Ni gani ina maana na ni gani haina? Hata nishawapea jibu. Kama ungekuwa kini kunifuata ungeelewa. Nani yuko na Biblia ya Kiswahili? Ama ya Kiingereza ni sawa. Hebu tusome. Tunakuja tu. Tusome Proverbs 26. Proverbs 26. Proverbs ako wapi? Proverbs 26. Where is the Proverbs?
Verse
Verses number 2.
inasema hivi, nasoma kwa Kiingereza, nasema, "Curses cannot hurt you unless you deserve them."
Inasemaje? Soma tu kwa Kiingereza ni sawa. Tutatafsiri. Soma vizuri, hiyo Kiingereza yako ni mzuri, mzee.
Curses cannot hurt
Curses cannot hurt you
unless you deserve them.
unless you deserve them. Very good English. Fika hapo kwanza, fika hapo. Mwigita Kizungu? Najia kusoma. Curses na Kisii inaitwa je kwa Kiswahili? Haitwi kwa laana, kwa laana ni Kiswahili. Kwa Kikisii inaitwa namna gani? Sikushika Kimasai labda mtanifundisha baadaye. Hapo mmesikia imesema nini? Curses cannot do what? Hurt you unless you do what?
Deserve them.
You deserve them. Sasa mniambie sasa basi ni laana gani itakushika?
Kama ni ile unafanya
Yako ya lugha ya mama. Soma tu hata lugha ya mama ile iko hapo. Utatuelezea kile inamaanisha. Soma tu ile Bible uko nayo.
Hiyo ni 26.
26:2. Soma tu, soma tu.
Proverbs 26 verse 2. Kama shorobo katika kutangatanga kwake,
Kama shomoro katika kutanga. Shomoro ni ndege, si ni kweli? Si mnajua sparrows? So Biblia inasema kama shomoro anavyotangatanga.
kama mbayuwayu katika kuruka kwake,
Na bayuwayu pia ni ndege, si ndio? Na bayuwayu katika kuruka kwake,
kadhalika laana isiyo na sababu haimpigi mtu.
kadhalika laana isiyo na sababu haiwezi fanya nini?
Haiwezi
Haiwezi piga mtu. Hebu rudia Kiingereza yako mzee.
Kiingereza nasema hivi. Curses cannot hurt.
Yes.
Cannot hurt you unless you deserve them.
Aha.
Alafu naenda hivi, they are like birds that fly by and never settle.
They are like birds which flies by and they never settle. Question now. Hii sasa usikianguka hii sasa hata mimi sasa nitaelewa kweli nimekuwa nikifanya kazi ngumu kuwafundisha. Swali. Ni laana gani itakushika na ni gani haitakushika? Yes.
In a family there are rules. In a family au mahali watu wanakaa there are rules. For example, mzazi anakuambia Mungu anasema hivi au sheria tunastahili kukaa hivi. Ukikosa kufanya sasa laana itakupata.
Itakupata.
Na ukifanya Mungu atakupatia.
Na okay, ameeleza vizuri, ameeleza vizuri. Kweli anamaanisha ni hiki. Hapa maandiko inasema curses will not hurt you unless you deserve it. Si ndio? Laana isiyo na sababu haipigi mtu. So ili ulaaniwe na laana ishike, lazima kuwe na sababu. Na sababu. Are we together? You will be cursed. Na hiyo kazi ifanye kazi unless you deserve that curse. Umeshika? So unless you deserve, you deserve. Wacha niwape example. Maandiko inasema. Unasikizana? Maandiko inasema watoto waheshimu wazazi. Nikuwe na tabia kutusi mama yangu. Nasema mzazi sababu niko na moja. Kama baba angekuwa ningemuinclude pia. Unajua ndio kitu pia watu waelewangi. Bible created hierarchy in the family. Si niliwafundisha jana? What is the hierarchy? Who come first? Yeah? Who come first? Who come second? Who come third? Children. And that's the structure of heaven. Iko hivyo. Kwa heshima, if you go with heshima, na kuna nyama moja, kipande moja ya nyama, hakuna zingine, kuna kimoja. Nani atakula? Ah, simunijibu. Ah. Sisemi atakula, lakini obvious ethics hazitakuruhusu. Lakini kuna nyama tu kipande moja. Tukienda kulingana na heshima, nimesema kwa heshima. Nani atakula hiyo nyama? Ati mama. Hebu nyinyi watu turudi katika njia za Mungu. That's why familia ziko na shida sababu tulikoroga vitu. Na kuna wazazi wa mama wameshikana na watoto wao wameexclude baba kwa familia na unatarajia baraka hazitakuja. Bible created that hierarchy with a purpose. Father, mother, children. Na nikawaambia the most person, yule wa heshima zaidi kwa familia ni baba. Na nikawafundisha nikawaambia Mungu alilaani hii dunia baada ya baba kushiriki kwa dhambi. A father is very integral position in the family. Very. Na kama uko na baba mcha Mungu, shukuru Mungu na ufundishe watoto kumsikiliza. I will be teaching you tomorrow maana ya baba. Nimeshaiwafundisha tena lakini nitawafundisha. Lakini sasa so nilikuwa nawaambia Biblia inasema mzazi aheshimiwe, wazazi. Sasa mami nisipomheshimu. Let's say I'm doing my own things. Mami ananiambia vitu na mtusi. Kuna watoto naonanga hapa. Juzi nimekuwa nikifanya visitation huko Ruitu. Hata nikitoka hapa naenda visitation ile sana. Hii wiki nimefanya kazi mingi sana. So tukienda hapo Ruitu nikakutana na kijana. Unajua pia kanisa inasaidia. Amekula bangi, amekunywa.
Msaada si utamhurumia sababu ni shosho. Kijana anamuitisha pesa. Na asipompa anamslap. And I'm telling you a real story. Mama yake mzazi, na nikaambia wale tulikuwa tunatembea na wao, ile radi itapiga huyo kijana inafanya mazoezi. Kabisa. Iko tu kwa gym. Sababu kuna vitu Mungu anachukia. Na mzazi akasirike. Tuko pamoja? Nawapa example ya my mother, akasirike. Hata asipo nilaani, hata asipo nilaani. Nimelaaniwa ama sijalaaniwa? Speak to me. Nimelaaniwa ama sijalaaniwa? Laana inanikula. Hata asiposema. Sasa wewe niliambia wazazi, be slow on what you speak to your children. Hata kama wakusaidie wachana na wao. Utawalaani, hiyo laana itawakula, itakula wajukuu mpaka vitukuu na kila mtu. Na mtu alikukosea ni nani? Ni moja. Sijui, unajua wazazi wengi hatuelewagi hiyo maneno. Mimi niko na watoto. Na nikiwakasirikia niwaongelee mambo baya kama inawahusu, hiyo laana itakaa kwa hiyo familia. That's why hata sisi wachungaji maandiko inatuambianga bariki usifanye nini? Usilaani. That's why mimi ni vigumu sana ukute nimekasirika kwa pulpit. Na nikiwa nimekasirika sitaenda hapo. Kwa sababu kuna vitu utaongea. Tunaelewana watu wa Mungu. Na mdomo ya mtumishi wa Mungu inastahili kutoa mibaraka. Inastahili kutoa mibaraka. Na maonyo, na maonyo, lakini si laana. Sababu hiyo laana ukiongea itashika. So hata mzazi ukikasirika, wachana na watoto. Wewe waombee Mungu awajalie. Na unaambia Mungu hata nimekasirika, deal na huyu, isiende kwa kizazi. Lakini kuna wazazi wanasimama wanasema usiwahi, usifanye, usifanye. Hizo vitu ni ngumu. Na especially kama watoto wana deserve hizo vitu. Juzi nimeingia kwa familia. Nimeingia kwa familia. Na mama ananiambia watoto wangu walinisahau. Na akaniambia waombee warudi hapa. Nasikia vile ananiambia? Walienda, wakaenda, wakaenda, wakaenda. Sasa mimi sikujua pia walienda kwa nini. Si unajua lazima waende, kuna sababu. Sasa sikujua. Lakini yeye aliniambia omba wanikumbukange. Napiga simu anakata. That's very dangerous. Are we together, watu wa Mungu? That's very what?
Dangerous.
And let me tell you something. It's not a must you agree with your parents. Na kama wazazi wako wako hai saa hii, kama wako. Kama wako. Hata kama si hata mimi ni mzazi. Lakini si bado niko na mzazi. Hey. Kama bado uko na mzazi, baba na mama, na pia baba wa upande wote. Kama umeoa si uko na baba wangapi? Wawili. Uko na mama wangapi? Wawili. Sijui kwenu, lakini kwetu sisi, kikwetu. My father in law akiniita naenda mbio. Sijui kwenu. Lakini mila zetu ziko hivyo. Na akikulaani hiyo laana itakukula. Kabisa. So kama uko na wazazi, jifunze kuwaheshimu. Waombee, watembelee. Hebu kuwa sababu wanafurahi. Hello? Yes, mama yangu huwa ananipigia simu akicheka na huwa anafurahi sana. Na ananiambia Mungu akubariki. So ananiitishaga pesa sana sana. But yako na right. Umesikia kile nimesema? Ako na nini? Ako na haki. Hata aniamshe saa 9. Hata saa 8 ya usiku. Aniambie Kahora, hebu tuma pesa ile kwa simu. Huwa simjibu. Na huwa naomba Mungu anisaidie asinipigie simu wakati sina. Na Mungu ni mwaminifu, ananipigia. Any time mimi atanipigia simu lazima niwe na kakitu kwa simu. Uzuri aniitishagi pesa mingi. Ananiambiaga nimekosa sukari, nimekosa sasa. Si sukari ni pesa ya shilingi 200. Pesa ameshainiomba mingi ni shilingi 500. Na zikipita hapo ananiambiaga nimkopeshe. Najua tu anikopeshi sasa ni kuninyang'anya na ninyang'anya. Saa hizi niko na deni zangu kama 30,000. Sasa akinipigia simu huwa namuuliza unapanga kulipa lini? Lakini nawaambia kwamba laana ikushike lazima kuwe na sababu. Na sababu. Na hata mzazi asipokulaani umelaaniwa tayari. So can you go and make peace with your parents? Umesikia kile nimesema? Go and do what? Make peace. Kuna mtu hapa ananisikiza na wazazi hawasikizanagi.
Umekaa vizuri. Nimewaambia hiyo mambo hiyo inazuia baraka kwa familia. Na watoto wakienda huku, wacha waende huku kwingine. Leeni watoto hivyo. Msionyeshe kuna wazazi valuable kuliko wengine. Wacha mtoto ajue ana shosho wangapi? Ah, can you speak to me? Ana shosho wangapi? Na ajue ana babu wangapi? Na wote wawili wanafanya nini? Wanaheshimiwa. Kuna watoto wengine unaongeaga nao wanakuambia shosho wa huku. Alafu shosho huyu mwingine ajui hata kama ako na shosho. Na nawaambia hapo baraka zinakwama hapo. Kuna vitu mingi utafanya hazitafanikiwa. Na kuna kitu Jabez aliomba. Unajua mimi nasomaga sana sana. Kitabu kinaitwa First Chronicles. Kuna ombi liko hapo na lazima tutalisoma. Umeshaisikia mtu anaitwa Jabez? Yeah? Story yake inapatikana wapi? Niliwaambia useme kitu na hujui. Story yake inapatikana wapi? Kitabu cha First Chronicles chapter number 4 verse 9 and 10. Hebu mtu anisomee hiyo fungu. Kitabu gani tumesema watu wa Mungu? First Chronicles chapter number 4 verses number 9 and 10. Hebu soma.
Naye Jabez alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze,
Alikuwa na heshima kuliko ndugu zake.
na mamaye akamuita jina lake Jabez,
Na mamaye akamwita jina lake Jabez.
akisema, ni kwa sababu nilimzaa kwa uchungu.
Kwa sababu nilimzaa kwa uchungu.
Huzuni.
Kwa hivyo mama yake alizaa huyu mtoto na uchungu, si ni kweli? Hatujui ilikuwa ni uchungu gani. Labda alikuwa anapitia uchungu wa uzazi, hatujui. Labda alikuwa na shida kwa familia, hatujui. Labda alikuwa sijui. Labda ni madeni alikuwa na mingi. Lakini akamzaa kwa nini? Na Jabez akapewa jina ambalo linamaanisha uchungu. Uchungu. Jina Jabez linamaanisha nini? Hebu nione kama tunaelewana kile nafundisha ama ni mimi najihubiria. Jabez inamaanisha nini?
Uchungu.
Uchungu. Kuna mtu anaitwa Nyanchira, si ni kweli? Wakikuyu wanasema Wajira. Jira, jira, Wajira. Wajira inamaanisha nini? Wajira, si jira, Wajira. Nyanchira inamaanisha nini? Wajiani, si ni kweli? Ni mtu alizaliwa kwa njia.
Njiani.
Ni kama tu mtu anaitwa Otieno ama Atieno. Si ni kweli? Inamaanisha nini?
Ni usiku.
Alizaliwa usiku. Sasa Jabez naye inamaanisha nini? Mtu wa uchungu, mtu wa uchungu. Na Jabez alipozaliwa akajua ya kwamba anabeba jina ambalo ni la uchungu. But he did something. He did something. Verses number 9, 10. Hebu soma 10.
Huyu Yabesi akamlingana
Huyu Jabez akamlingana. Hiyo ni Kiswahili kigumu sana.
Mungu wa Israeli.
Okay, hebu tusome Kiingereza. Tukisema kulingana hapa mtaelewa. Mtasema labda anatukanana.
And Jabez called on the
And Jabez called on God,
saying, "Thou wouldest bless me,
saying, if you would bless. Hii Kiingereza ya Baba Godi ni ngumu sana. Hebu soma hii rahisi.
Inasema hivi, but Jabez prayed to God
And Jabez prayed to God of Israel, "Oh, bless me, God,
of Israel, "Bless me, God, and give me much land,
and give me much land." Other version says, "Please enlarge my territories.
Be with me and keep me from anything evil
Be with me and keep me from anything evil." Yes.
that might cause me pain."
That might cause me pain.
And God gave him what he had prayed for.
And God gave him what he had done what? Mungu akamjalia yale amefanya nini? Ameomba. Jabezi akamwambia Mungu, naomba unibariki. Na akamwambia naomba unipanulie mipaka. Kuna vitu ameacha pale kwa sijui kama ni Bible yake imeacha ama ziko. Hakusoma zote. Unajua hiyo fungu mimi nalijua, naliombaga kila asubuhi. Mungu unibariki. Alafu unipanulie nini? Na akamwambia mkono wako. Ulisoma hiyo? It's written there. Your hand may be with upon me. Upon me. Na anasema kwamba that I may not cause pain. Anasema hivyo that Anateseka mahali kwa sababu yako. Kuna mtu anapitia machungu kwa sababu yako. Jabez anaomba hivi. Anasema nisisababishie wengine machungu. That I may not cause what? Pain. And God said, huyu mtu ameomba ombi mzuri. Na maandiko inasema Mungu akafanya nini? Akamsikia. Na Mungu akaweza kumbariki. So I was telling you, hakuna mtu anastahili kuwa mahali analalamika na anateseka kwa sababu yako. Na kama iko, rekebisha mambo. And you need to make peace. Niko na brother moja. Unajua brother ni wengi, unaweza kuwa mlizaliwa na wao, labda ndugu yako mahali ameoa, tuko pamoja. Huyu ndugu yangu huyu. Msichana wao ameolewa kwetu, sasa watu tunamuita ndugu yangu. Amesumbua wazazi wake. Mwisho. So, aliposikia mimi ni pastor akakuja kuniona tukiwa nyumbani. Na ananipa story. Ananiambia vile ameteseka. Kila kitu anaguza, hakuna kitu kinabarikiwa. Na anajaribu kujiangalia, yeye ndiye first born, na akipanga watoto wao wote mpaka last born amempita. Mtoto wa last born yako grade 2, yeye hata hana bibi. Ameoa bibi kama saba nane hivi. Mzuri nilikuwa najua story zake. And I advised him. Nilikuwa najua story zake. Dada yangu sasa huyo ameolewa kwetu, alikuwa ananiambia mambo yake. Na vile anatusi wazazi. Na vile alikataa shule. Na vile mashamba yote imeuzwa kwao, mtoto wasome. Si unakumbuka wakati parallel ilikuwa parallel? Unapewa pesa 200,000 anaenda kuweka bidi hapo kwa college. Kuna laana zingine ni mbaya. Mzazi anauza shamba alinunua kwa jasho, usome. Mimi nafikiri naombaga I wish nilizaliwa kwa familia kama hizo. Ningekuwa mimi rais wa hii Kenya. I'm telling you. Yaani mzazi aliinvest plot akauza akakata akakupa pesa enda ulipe. Na wewe hulipi pesa, unaenda unachukua wasichana hapo unaweka kwa hapo kwa shule hapo kwa gate. Na unapiga simu nyumbani unasema umesoma. Wanakuangalia kwa graduation list huko. Alafu sasa kunakuwa na kisasa shuleni. Unaanza kwenda kuambia wazazi hata nyinyi endeni msome. Wanakuhesabia vile wameteseka, unawaambia mimi sikufanya sikurusha application mnizae. Kuna watoto wanaongea namna hiyo. Alafu unataka vitu zako zipangane line. Nikamwambia kijana, wewe umefanya vitu mingi sana. And go and make peace with your parents. Go and make peace with your parents. Charity begins where? Ah, can you speak to me? Charity begins where? Hiyo ni kusema nini? Unajua tunaongea vitu mingi labda hamshikanishi. Tukisema charity begins at home inamaanisha nini?
Charity ni nini?
Ati matendo, si matendo.
Baraka.
Ao, baraka zinaanza wapi? Zinaanza nyumbani. Hiyo ni fungu gani? Hiyo si fungu. Ni methali ya Kiingereza. Hata watu wa dunia wanajua hiyo maneno. Si ni ukweli? Watu wa dunia wanajua hiyo maneno. And I told that boy, make peace with your parents. Akaniambia nimefanya vitu mingi, sijui kama watanisamehe. Wewe enda. Nenda uwaambie nimeomba msamaha. Nikamwambia tafuta bahasha, tafuta bahasha, usijali vile iko. Ambia daddy nimekuja. Ambia mami nimekuja. Nyenyekea kama yule mtoto mpotevu. Hiyo story naipendanga sana. Iko kitabu gani? Yeah?
Iko 15.
Iko kitabu ya Luka. Kitu napenda kwa huyu mtoto, napendaga kuona vile alitoka na vile anarudi. Si hao watu walikuwa watu wawili tofauti. Nikaambia huyu kijana, enda kama huyu mtoto wa Mungu. Ambia baba, nimekukosea. Ambia mami nimefanya nini? Na mimi naomba mnisamehe na mnibariki. Saa hiyo that man ameoa. Na amekaa na bibi miezi 6. Unajua hapo anakaa hata wiki. Ninamwombea endelee kukaa na yeye. Kanisa la Mungu tunaelewana? Yes. Na amemaliza shule. Ni mtu ya rika yangu, ni mtu ya rika yangu. Si ndiye mkubwa kwao. Na amemaliza KU juzi. Hiyo miaka alikuwa amekufa. Amefanya pesa, akaombaomba pesa, amemaliza saa hii. Saa hii ameajiriwa na BOM Nyabururu Boys. Nyabururu Girls, sorry, si Boys, Nyabururu Boys. Ako hapo anafundisha. Anafundisha kwa BOM. Kuna walimu wanalipwa na BOM. Na ninaamini atakuja aajiriwe. Mambo yake yataendelea vizuri. Na nashukuru Mungu sababu ile ushauri nilimpea inafanya kazi. You cannot be a loggerhead with your parents. Na unatarajia Mungu akubariki.
Kula familia mingi. Familia mingi hazina amani. Let us make peace with the family. Na wacha tukae vile Mungu anavyoelekeza. Niliwaambia turudi katika msingi wa Biblia. Ukiwa mama, hii neno la Mungu limekuambia vile unavyostahili kukaa. Baba, vile neno la Mungu limekuambia vile unastahili kukaa. Na niliwaambia baba, wale tuko hapa, tuna jukumu kubwa sana kwa familia. Na nikawaambia jukumu letu kama baba ni kuwakilisha Mungu katika familia. Are we together, watu wa Mungu? That is our role and that is our position. So Mungu atubariki sana. Na nikawaambia msingi muhimu unaosimamia familia ni kumcha Bwana. Kumcha Bwana. Na nimechukua muda kuelezea hayo mambo yaeleweke, kwa sababu bila Mungu hakuna kitu kilimwengu. Jambo la pili, katika familia kuwe na amani, lazima kuwe na upendo, lazima kuwe na heshima. Nikawaambia kwa familia, wacha watu wapendane, wacha watu waheshimiane. Nani ameambiwa apende mwingine kwa familia? Baba apende mke wake, si ndio? Si baba zamani, mume apende mke wake, naye mke atii nani? Si mzee yake, atii nini? Mume wake. Na watoto pia wakaambiwa wafanye nini? Waheshimu wazazi wao. Na wazazi wakaambiwa nini? Kwa nini ni ya watoto mnapendaga sana watoto kutii? Kwa nini hiyo fungu msomangi kumaliza? Unajua wazazi wanapenda hiyo fungu sana, lakini wanaisoma nusu. Inakaaga amri ya Sabato. Unajua amri ya Sabato ndio amri ya ielewagwi kabisa. Amri ya nne inasema namna gani? Hebu mniambie. Si mniambie amri ya nne inasema namna gani? Uikumbuke siku ya Sabato ufanye nini? Takase. Sasa kuna watu wengi wanaharibu Sabato. Wanaharibu Sabato kwa kufanya nini? Kwa kufanya kazi na Sabato. Si hata kama unafanya kazi na Sabato si unijibu. Wanaharibu Sabato kwa kufanya kazi na siku ya nini? Ya Sabato. Unakuta mtu kabla akuja kanisani alimwaga nguo hapo akafua. Na akatuma mtoto mkate na chichi. Ile imebaki chichi ndiye anampa Rusi alete offering. Na hiyo mkate unatumana ungenunua Friday. Uko pamoja? Kwa nini mnakaa kustuka? Hakuna mtu anawekwa muhuri na hizo tabia nawaambia. We must go back to the sanctity of the Sabbath. Na mwingine michezo zinachezwa anaenda kuona. Na Sabato ijayo atakuja hapa kuimba tunaenda Zayuni. Hakuna mahali unaenda. Sikulaani lakini ni ukweli. Si lazima mimi nikwambie ukweli, mimi ni pastor. Lazima nikwambie ukweli. Unaenda makundi za wamama na Sabato. Na kuna watu wamefanya hizo makundi zikuwe miungu yao. Kabisa. Unakuta mtu ako na vyama, zinaitwa chama, zinaitwa namna gani? Kama tano, si baya. Na hiyo register ya chama, kwa hiyo register kwa sawa. Hakuna mahali ameforfeit. Jina iko kila page. Lakini ukikuja kwa register ya kanisa ya kulipa zaka hana chochote. So pesa ya Mungu haleti, amepeleka kwa masufuria na masahani. Inakaa mnaniangalia vibaya, mtaki niende hiyo laini, sitaki kwenda huko. Sasa nilikuwa nawaambia amri ya nne inasema ikumbuke siku ya saba fanya nini? So mtu anavunja sabato kwa kufanya kazi na sabato. Lakini hiyo amri haijaishia hapo. Ukiteremka hapo chini inasema namna gani? Siku sita. Ah, si kweli? Siku sita. Hiyo amri ya nne ina sehemu ngapi? Ina sehemu mbili, si ni kweli? Kuna sehemu inasema upumzike saba na kuna sehemu inasema siku sita fanya nini? Fanya kazi yako. Lakini siku ya Sabato ufanye nini? Kuna mtu atatoka hapa aende akalale kwa nyumba. Huyo mtu anavunja Sabato. Kweli ama si kweli? Ah, si mnijibu. Kweli si kweli? Kuna mtu jana ile tuliachana hapa, hakuna kitu alifanya. Yaani unaangalia hakuna kitu umefanya hata moja. Huyo mtu tunastahili kutufuta ushirika. Huyo mtu na yule mtu anaenda kuona mipira Sunday, Saturday anafanana. Yule mtu atalala kwake tu, hakuna kitu unafanya siku sita. Mnakaa kustuka. Si mimi ni Bible nasoma. Ikumbuke siku ya saba uitaka siku sita fanya kazi. So siku sita ni za kufanya nini? Fanya kazi. Na ili ikifika Sabato unapumzika. Sasa wewe ukiona mtu analala kanisa sasa, ni usimlaani sana, huyu ako sawa. Unaweza lala kama.
Watoto, Efeso 6 fungu la kwanza na la pili, hiyo fungu ina sehemu mbili. Ni kweli watu wa Mungu? Inasema, enyi watoto watiini wazazi wenu katika nani? Hii ndiyo amri ya kwanza iliyo na nini? Na ahadi, ili ukaishi siku nyingi katika ile nchi Mungu anafanya nini?
Baraka.
Anakubarikia. Fungu haikumalizia hapo. Na akageuka akasema, nanyi akina nani?
Baba.
Nanyi akina baba, msifanye nini?
Usichokoze watoto.
Msiwachokoze nini? Watoto wenu, bali muwalee katika maonyo na nini? Okay, let's read English. Basi inakaa inawasumbua, but huko ndio kuna shida mingi zaidi. But hebu enda uangalie fungu. Msichokoze watoto. Kuna wazazi ambao wanachokoza watoto. Si ni kweli watu wa Mungu? Biblia imefanya nini?
Imekataa.
Biblia imekataa. Biblia imekataa. Na tukifanya hivyo kutakuwa na amani. Lazima katika boma kuwe na upendo, katika boma lazima kuwe na heshima. Na kuna jambo lingine muhimu sana, ili familia ikuwe na amani, tanguliza masilahi ya familia. Family interest should come number one. Number one. Umesikia kile nimewaambia? Family interest number one. Family interest. Family interest. So whatever you do as a man is for the sake of your family. Whatever you do as a wife in that family, it is for the sake of the family. Whatever children does do in that family, sorry, any child, whatever she or he does is for the sake of the family. Family priorities, number one. Na kuna watu wengine wako na mapepo wengine mbaya. Hiyo sijui hata tutaifanyia namna gani. Si niliwafundisha nikawaambia kuna watu wana mapepo kwa kanisa. Kuna mapepo hata kwa familia. Na niliwaambia mapepo si zile tu za kurukaruka na kukula nyasi na mchanga. Lakini hata niliwaambia wale watu wako hivyo ni afadhali, sababu kusaidika ni haraka. Ni haraka. Kuna mapepo zingine mbaya. Unakuta mtu ameacha watoto walizaa, watoto wake. Wametumwa karo. Na wale mahali amezaa watoto amelete duniani, anaenda huko na sukuma. Na kuna watoto wengine si wake, ni wa mzee mwingine. Analipia academy na rent ndiye analipa. Kwa nyinyi unajua mimi kuna vitu nashindaga kuelewa. Na kuokoka ni kitu mzuri sana. Kuokoka ni kitu mzuri. Mimi naomba Mungu anisaidie nikae kwa kanisa. Kuna vitu mimi siwezi fanya. Kuna vitu siwezi fanya. So unakuta kuna mzee watoto wake wanasoma public school. Na kuna mama mwingine mahali ameweka nyumba. Si mnajua hawa mama? Kabisa. Na unakuta watoto wake wanasoma mbali na wanaishi maisha mzuri sana na wanakulaga mkate asubuhi na chai. Na vitu hizo zote mzuri mzuri unajua. Na ni wanaume wananunuaga hizo vitu. Fuata huyu mwanaume kwake uone vile anakaa. Na ukifika kwako huna kitu ulishinda kwa sababu ulikula kwingine. Sasa wewe ni lugha mbaya mbaya unaleta. Endelea tu kuishi. Bado tutakutazama tu. Sababu hiyo nyumba umeenda hutaishi hapo kabisa na utafukuzwa na madharau. Kwanza wanawake wetu sisi unajua sisi wetu sisi wako wengi tu Nairobi. Lakini sisi tumefanya vibaya. Tumelea wasichana wetu vibaya. Sijui kama ni vibaya ama ni vizuri. Because tuliwafunza kujitegemea. That's why pia watu wanaogopaga kuoa Wakikuyu. Inakuwaga hivyo. Sababu pia we train these children, our daughters we train them, msiende mahali kuteseka. Na wanajiishianga. Most single mothers especially in Nairobi, most of them, most, sisemi ni wote, but majority ni watu ya rika yangu. Na wanaishingi tu. Na wanaishingi maisha mazuri. Na utakuta pia wazee wengi wamepotelea hizo boma. Na uendelee kukaa hapo. Ukikaa hapo uliacha kwako, mtu anafukuzwa kwa madharau. Kwa nini mnakaa kama muelewi kile namaanisha? Wakati pesa imeisha, unafungiwa kwa nguo kwa karatasi. Unajua hiyo juara hiyo Wajaluo wanaitaka juara. Mzuri hata Uhuru alifanya vizuri akapiga hiyo kitu marufuku. Ilikuwa inaleta aibu mingi. Unawekewa nguo inarushwa wapi?
Nje.
Inarushwa nje. Hakuna madharau kama hiyo. Na wale watoto wakikusaidia, let me tell you parents, na sisi tunalea saa hizi. Saa hii ni mimi watoto wananihitaji. And I struggle to make ends meet and ensure their life is good.
Hakuna mzazi mzuri kama yule anajali watoto wake, sababu anajua times will turn. One day you will need those children. True or false? Very true. Utawahitaji. Wacha hii mafundisho, wacha niandikishe hapo, mnataka kuniangalia vibaya sana. Nitaendelea na hayo mengine kesho. Lakini nimesema ili familia ikae mzuri, lazima utangulize masilahi ya familia. Sema amina kama